لله ذي الملكوت العليا، أسبغ نعمه على كل البرية، وأثبت قيوميته بنصوص كتب السماوية. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة يقر بها أهل السماء مع جميع سكان الكرة الأرضية، وقائلها يحوز الفضائل ربانية والمنن الصمدانية. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا محمد رسول الله الذي أكرمه ربه بعموم الرسالة، ثم رفعه إلى المكان، ثم رفعه إلى حضرة القدسية. اللهم فصل وسلم على من زينه ربه بأنوار الروحانية، فعلمنا جميع الخيرات مع المسالك المرضية، حبيبنا ونبينا وإمامنا ومعلمنا محمد، وعلى آله وأصحابه من المهاجرين وطائفة الأنصارية. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله تعالى يقول لي ولكم فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameendelea kutukirimu hai na afya njema, ndiyo mpaka tukaweza kuhudhuria katika ibada hii ya Ijumaa. Bila ya afya njema pamoja na uhai tusingekuweko mahali hapa. Hivi sasa kuna ndugu zetu wengi tu ambao ni wagonjwa, wako majumbani na wengine wako mahospitalini, bali kuna wengine hivi sasa wamo kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa, hawakuweza kufika hapa. Madhali wewe Mwenyezi Mungu amekukirimu, amekufadhili, ikawa mpaka sasa una afya na una uhai, unawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala al-aqal, angalau ni kusema alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu mabwana, ninamuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillahi ala al-itlaq, ambaye ndiyo mwalimu na kupitia uwalimu wake ndiyo maana tuko msikitini hivi sasa. Lau kama si uwalimu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma dakhalna almasjid wala takallamna min kalima wala jalasna min majlis. Lakini kwa uwalimu mzuri wa mtume wetu Muhammad ndo maana hivi sasa tuko msikitini. Kadhalika ninawahusia nyote mlioko hapa na kila anayenisikia, pamoja na kujihusia mwenyewe, tudumu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiliwache jambo linaitwa takwa katika maisha ya mwanadamu. Analo jambo la kumuokoa hapa ulimwenguni na ndiyo litakalomuokoa akhera. Hili jambo linaitwa takwa. Kwa hivyo tuishi na jambo hili ikiwa kama kweli tunautaka usalama. Ayuha alikhwa, nimekusudia katika khutba ya leo nikuulize suali, na suali langu ndiyo kichwa cha habari cha khutba yenyewe. Ila aina tatawajjah hatta al'an, aina mutawajjihun, aina anta tatawajjahu hatta al'an, hivi sasa unaelekea wapi? Lengo langu ni kuulize, na sina haja ya kuwa unijibu kwa sababu we huruhusiwi kuongea wakati unasikiliza khutba, lakini swali hili liweke moyoni kabla sijashuka hapa, uwe tayari unalo jibu. Ukichelewa kupata jibu hapa, baada ya swala ya Ijumaa uwe nalo jibu. Hivi sasa unaelekea wapi?
Amamaka tariqani au tariqatani, mbele yako unazo njia mbili. Hapa ulipokaa unazo njia mbili za kwenda. Liannaka musafirun, kwa sababu we ni msafiri. Anta musafir min aina wa ila aina, unasafiri kutoka wapi unaelekea wapi? Anta musafirun min Allah wa anta musafirun tatawajjahu ila Allah. Anta min Allahi wa ila Allah, unasafiri kutoka kwa Allah na kusema kweli unarudi kwake. Sasa unakwenda wapi? Kwenye hii safari yako unaelekea wapi? Ziko njia mbili ndugu Muislamu. Tariqatun tuaddi au tufdhi ila ridha Allahi ta'ala wal janna, wa tariqatun tufdhi ila adhabi Allahi ta'ala ila adhabin shadid. Unazo njia mbili. Kuna njia inakupeleka kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna barabara inakupeleka kwenye adhabu, inakupeleka kwenye moto wa Jahannam. Wewe umeketi mpaka muda huu kwenye njia gani? Unakwenda wapi ndugu Muislamu hivi sasa? Unaelekea peponi au unaelekea motoni? Na hasa ikiwa hutaki kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, unajua unaelekea wapi? Unaelekea motoni au unaelekea peponi? Hapa hili ndiyo swali la hutuba yangu ya leo, na mimi nina hakika unajua unakokwenda. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mwanadamu anajijua mwenyewe, anajijua alivyo, anafanyaje, anajua. Hayo unayoyafanya ndiyo yanatafsiri unakoelekea. Matendo yako ya siku, matendo yako ya wiki, matendo yako ya mwezi ndiyo yanaeleza wewe wapi unakwenda. Hata kama utatoa dharura, unaweza ukawa na dharura zikaonyesha zile dharura kama wewe unaelekea kwengine, kumbe uhakika wa mambo unaelekea kwengine. Ila aina tadhhabuna ya ahbabi, ni mahala gani mnakoelekea? Hizi barabara mbili za safari zenu, kila barabara ina muhitaji wake. Hii njia ya kuelekea peponi yuko muhitaji, na njia ya kuelekea motoni pia kuna muhitaji. Ndugu yangu Muislamu, ni muhitaji gani unamuitika? Unamuitika muhitaji anayekupeleka peponi hadi muda huu, au unamuitika muhitaji anayekuelekeza motoni? Nataka tujue tunakokwenda. Kama hatujui tunakokwenda, tutafika ghafla. Utajikuta siku moja umefika ghafla na ulikuwa hujui unaelekea wapi. Alladhi la yadri aina yatawajjahu fa innahu haimun, ambaye hajui anakokwenda kwa lugha anaitwa haimun, mioyo maji, yahumu. La yadri aina yatawajjahu, anakwenda zake tu wala hajui anaelekea wapi. La, tusiwe hivyo. Kuanzia leo kila mmoja ajue anakoelekea. Nani anawaita watu peponi? Yaqulu ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Allahu yad'u, Mwenyezi Mungu anaita. Allahu yad'una ayuha al-ikhwa, Mwenyezi Mungu anatuita sisi, anatuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biayatin fi kitabihi wa bialsinati anbiyaihi, kupitia aya zake za Qur'ani na ndimi za mitume wake. Allah anatuita tuelekee Dar es Salaam. Iko nyumba inaitwa Dar es Salaam, ndio tunakotakiwa kuelekea. Dar es Salaam ala wajhi tarikh ziko tatu. Dar es Salaam ni tatu. Dar es Salaam mbili ziko duniani. Ya kwanza ni Baghdad al-Iraq. Ule mji wa Baghdadi zamani kwa tarikh ukiitwa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ya pili ni hii tunayokaa sisi hapa. Na Dar es Salaam ya tatu ni kwenye pepo siku ya Kiyama. Allahu yad'u ila Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu anakuiteni mwende Dar es Salaam. Hakuiteni mtoke vijijini mlikozaliwa, mtoke kwenye wilaya zenu mje hapa. Mwenyezi Mungu hajawaita kuja hapa. Hapa mmekuja wenyewe. Na bahati nzuri mlipofika hamtaki tena kutoka. Ajabu iliyopatikana, Kila alobahatika kufika Dar es Salaam hii hakuja kutembea, amekuja kukaa, amekuja kuishi. Kilichobaki ataagiza tu wazee wake wakeze, hapa kafika, sio Dar es Salaam hii. Na baadhi ya ulama, baadhi ya wanachuoni na wao wanakaa Dar es Salaam, tukiwemo sie wanafunzi wao. Ukiwauliza mashekhe walioko hapa, kwa nini hamwendi vijijini? Na kule vijijini dini inakufa. Ayuhal ikhwa, vijijini dini inakufa. Kuna watu baadhi ya vijiji na sio mbali na Dar es Salaam, khutba ya Ijumaa ni kitabu cha Maulid al-Barzanji ndio inasimamwa ikatolewa na khutba ya Ijumaa. Uislamu unakufa, al-ummatu tamutu, umma unakufa. Nyie mashekhe mbona hamwendi mashamba? Wanasema nahnu fi Dar es Salaam, sie tuko Dar es Salaam hapa, na kuishi mjini ni sunna. Mashekhe wana kauli hiyo, wanasema kukaa mjini ni sunna. Ma hiya hadhihi sunna? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka, ulida bimakkata karamaha Allah. Mtume kazaliwa Makka na Makka ni mjini. Waliofika Makka hapa mko wengi tu, Makka ni mjini sana. Ameishi Makka, Makka ni mjini. Kisha mtume kahama akahamia Madina, nako pia ni mjini. Kwa hivyo mtume ni mtoto wa mjini. Maana yake mashekhe wanasema kuishi mjini ni sunna. Ayuha alikhwa, as-sunnatu kalima tataallaqu biaqwali al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa af'alihi yuthabu fa'iluha wala yuaqabu tarikuha. Sunna ni maneno, sunna ni matendo, sunna ni takrir za Mtume Muhammad sallallahu.